Kwa kuwa mimi nilikuwa sina mengi ya kuzungumza, ndio nilimsikiliza nikamwambia poa, haina noma, nitakuja hapa nitakukuta. Sawa. Siku ilipofika ilibidi niende. Nilipoenda pale vile, demu nilimkuta pale ameshatangulia pale. Na tukuzungumza sana, ili tu nimuulize sasa kuhusiana na yale mambo ambayo niliongea naye jana. Akaniambia kuwa amekubali. Ilifika siku ambayo demu nilimuita maskani kwa jamaa yangu, akaja. Kama kawaida yetu sisi vijana, nikafanya mambo yangu kama kawaida. No, sikujua kwanza, nisikia mlango tu unagongwa. Sasa kwa kuwa na mimi nilikuwa sina tabia za kufungua mlango usiku, maana kipindi hicho mtaani kwetu kulikuwa na skendo za watu kuchomolewa ndani mwao. Kwa hiyo ukifungua mlango kiboya hivi unatembezwa. Kipindi nimesogea mlangoni ili niende nikacheki, nikakuta kila kitu kimekaza. Sasa nimegeuza mgongo nyuma, sasa kurudi kitandani, nimemkuta binti yupo kitandani pale. Sikuwa na maamuzi kwa muda huo. Sikuwa na maamuzi yote ya kufanya. Lakini kipindi mama ameniambia kwamba anataka tuzae, ni jambo ambalo mimi sikukubaliana nalo. Japokuwa akili yangu ilikuwa haipo sawa, sikukubaliana nalo. Kwa hiyo akasema kwa kuwa umekataa masharti yangu, unaona? Kwa hiyo inabidi ufe.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma kamera yupo Nembo. Bana, Director Nembo huwa anafanya vizuri sana. Na leo nimekutanisha na kijana wetu hapa kama unavyomuona, tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na historia ya maisha yake, kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kumtokea, na akawa ameandika kwenye peji zake za WhatsApp kwamba yeye na kanisa basi. Ameachana na kanisa na alikuwa anaimba kwaya, na sijui alikuwa anaimba kwaya kwenye kanisa gani, lakini jinsi tunavyomjua ni mtu ambaye alikuwa anapenda kanisa sana. Na kufuatana na hilo basi tumeona kwamba tuweze kuja kuzungumza naye ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na swala hilo. Na basi tusipoteze muda sana, ngoja tuweze kusogeza mic yetu ili kuweza kuzungumza naye kujua kipi ambacho ilikuwa ni sababu ya yeye kuandika kwamba mimi na kanisa basi. Na ni mtu ambaye ni maarufu, na nikisema kwamba ni maarufu wewe unamjua. Basi kama unatufuatilia basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, twende kazi. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Vipi familia?
Family iko shwari.
Ya, hivi wanakuitaga nani?
Mimi naitwa Danger.
Danger.
Ndio.
Si hatari?
Ni poa tu, usiogope.
Siogope.
Ndio.
Ya, basi twende kwanza kwenye jina lako la uhalisia kabisa la familia, huo wanakuita nani?
Mimi wananiita Majaliwa, ndio jina niliyopewa baba na mama.
Majaliwa.
Ndio.
Ulikuwa unashiriki kwenye kanisa gani? Labda
Mimi nilikuwa naingia katika kanisa la Calvary.
Calvary.
Ndio.
Ya. Basi sawa. Na najua kwamba ulikuwa ukiingia kwenye kanisa na tukifuatilia kwenye nyenzo zako ulikuwa umeandika kwenye peji zako za WhatsApp kwamba mimi na kanisa basi. Kwa nini huku ulikuwa ukiingia kanisani alafu ukawa umeandika kwamba mimi na kanisa basi? Kipi ambacho ulikuwa ni sababu ya wewe kuandika swala kama hilo?
Ndio, jambo hilo lina sababu kubwa mimi kuandika hivyo. Ni kufuatana na mambo yaliyonitokea mimi. Ndio ilikuwa chanzo mimi kuandika hivyo. Maana kuna mambo fulani fulani ambayo yamenitokea katika maisha yangu. Ikafika stage mimi na kuja kuandika hivyo, yani ni kitu ambacho nilikuja kukata tamaa. Ya,
Kwa hiyo ulikata tamaa kufuatana na tatizo ambalo lilikutokea au?
ndio ni tatizo hilo ndio lilisababisha. Ndio.
Na tatizo gani labda liliweza kukutokea katika maisha yako ambalo ulisababisha hadi uweze kuandika hivyo? Kipi ambacho kiliweza kukutokea hapo nyuma?
Ya, ndio ni story ndefu, maana kuna kipindi ambacho ilikuwa ni mida ya usiku, nilikuwa natoka mpirani. Sasa kutoka mpirani, nilipokuwa njiani nikakutana na demu. Alikuwa amesimama pembeni ya barabara. Ile demu nimsogelee. Nikamsogelea, na unajua kama sisi vijana, nilipomsogelea nikaanza kutandika mistari pale kabisa, voko nikamwaga. Demu hakunasa vizuri, lakini akasema kwamba nije kesho mida ile ile pale pale nitamkuta, nije kuchukua majibu.
Kwa kuwa mimi nilikuwa sina mengi ya kuzungumza, ndio nilimsikiliza nikamwambia poa, haina noma, nitakuja hapa nitakukuta. Sawa. Siku ilipofika ilibidi niende. Nilipoenda pale vile, demu nilimkuta pale ameshatangulia pale. Na tukuzungumza sana, ili tu nimuulize sasa kuhusiana na yale mambo ambayo niliongea naye jana. Akaniambia kuwa amekubali. Alivyokubali, yani kwa staili yake alivyokubali kwanza, ndio ilikuwa ya kushangaza, maana ni vigumu sana mwanamke jana umwambie kitu fulani na leo uje uchukue majibu, ilikuwa ni vigumu sana. Lakini kwa kuwa mshikaji nilikuwa sina mengi, nikachukulia poa tu. Demu akawa amekubali, haina noma. Sasa ilifika siku ambayo demu nilimuita maskani kwa jamaa yangu, akaja kama kawaida yetu sisi vijana, nikafanya mambo yangu kama kawaida, mambo yakaenda sawa. Lakini cha ajabu,
Subiri kwanza kabla hata hujaendelea na story. Hivi kabla hata hujafanya kitu kama hicho, uliweza kujua kwao, labda mazingira ya kwao, baba na mama?
No, sikujibezi sana na kujua taarifa hizo, maana mimi yani tuseme mawazo ya kuwa huko. Kwa kuwa niliona tu demu kakubali kashaingia kwenye mstari, ilibidi na mimi nifanye mipango ya kutembea naye. Na demu hakuwa mgumu sana. Ya, nilivyomwambia jambo hilo akasema hamna noma, mimi nitakuja. Ndo akaja maskani kwa jamaa. Ya. Alivyofika hayakuwa mengi. Alifika tukafanya jambo letu. Ndo akaniambia tulipomaliza, akaniambia kuwa jioni nitakuja nyumbani kwenu, ambako nyumbani kwetu sasa ni. Mimi nikamuuliza kwani wewe utakuja nyumbani kwetu unapafahamu? Akasema wewe usijali, mimi nitakuja tu. Sikujali sana, nikaona udem labda anatania tu.
Ya Yushu.
Kwa hiyo nikakubali bali tu hapo, nikamwambia demu haina noma, wewe njoo basi kama unapafahamu. Demu akasema nitakuja. Ikafika tena ni usiku, nimelala. Unaona? Pili nimelala sasa, nasikia mlango unagongwa.
Ndio yeye anafika au vipi? Yaani alikuita labda aiza kuna mtu mwingine ambaye aligonga kabla ya yeye.
No, sikujua kwanza, nisikia mlango tu unagongwa. Sasa kwa kuwa na mimi nilikuwa sina tabia za kufungua mlango usiku, maana kipindi hicho mtaani kwetu kulikuwa na skendo za watu kuchomolewa ndani mwao. Kwa hiyo ukifungua mlango kiboya hivi unatembezwa.
Na yani wakija wakikuita hivyo wanakuchomoaje yani kiufupi? Labda mazingira gani ambao labda wanakuja kuyatengeneza ili kukuchomoa?
Sijui tuseme kama ndo wauni. Yaani utakuja kusikia skendo asubuhi kwamba jamaa hapa aligongewa mlango asubuhi amekuta amekufa. Kwa hiyo ikawa sio mazoea mtaani kwetu kufungua mlango usiku. Sasa nilivyosikia mlango unagongwa,
Au ndio ile anarogwa kwanza. Maana mnasifika sana kwa uchawi.
ndo sijui sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuta watu wanafariki. Sasa ilibidi nikaushe, nikasema kwamba sifungue mlango, ikabidi nichape zangu usingizi. Ile nimekaa kidogo nimesinzia hivi, nasikia mlango umefunguliwa tena ukafungwa kwa nguvu. Yaani ile umevutwa tena hivi ukagongwa. Nikastuka.
Sasa hapo ndo niulize kwanza, ulikuwa umefunga kwa ndani aidha ulikuwa umeuacha wazi?
Nilikuwa nimefunga. Yaani nimefunga kabisa, nimekaza kila kitu. Lakini nasikia mlango unafunguliwa tena unagongwa, unafunguliwa unagongwa. Nikachukulia sasa hii imekuwa sasa ni michezo sasa hii. Japokuwa nilikuwa na kaoga fulani, lakini kuna ile ya masela kujiamini. Ilibidi nikaze moyo tu. Niamke. Nilivyoamka kwenda kugusa mlango nikakuta kila kitu kimefungwa.
Walikuwa ni ndugu zako, walijaribu tu yani wakutamani, watamani waone kwamba kweli je, una ujasiri.
No, sidhani kama atakuwa ni ndugu zangu, na wakuwa ni ndugu zangu. Kipindi nimesogea mlangoni ili niende nikacheki, nikakuta kila kitu kimekaza. Sasa nimegeuza mgongo nyuma, sasa kurudi kitandani, nimemkuta binti yupo kitandani pale.
Binti ule ambao ulikutana naye au kuna binti mwingine?
Binti huyo huyo ambao niliyokutana naye, demu mwenyewe sasa.
Huyo huyo demu ambao ulikutana naye usiku.
Ya. Na
Ilikuwaje tena?
nilivyomkuta yupo kitandani, ni jambo ambalo lilinistua sana. Yaani lilinitia uoga. Unaona? Sasa demu mwenyewe ndo kwanza alikuwa astuke, akasema kwamba nilikwambia nitakuja nyumbani kwenu na ukasema kwamba wewe mwenyewe ukaniruhusu nije. Alivyoongea vile kwanza sikumjibu chochote. Yaani nibaki na dua sasa, sielewi. Unaona?
Yaani nilivyoganda vile binti akanistua, wewe vipi? Yaani nikamchenchia kabisa. Kamuuliza unatokea wapi? Na umepita wapi? Mbona mlango kila kitu kimekaza vizuri? Wewe umeingiaje? Na nyumbani kwangu mimi sina dirisha wala nini, mlango tu. Unaona? Hakuna cha sebula la nini. Yaani ni chumba kimoja hapo imeisha. Lakini demu yupo ndani. Sasa mambo alivyokuwa anayaongea kufuatana nilivyomchenchia, demu akasema wewe huwezi kunichenchia na hauwezi kufanya chochote ambako mimi nipo. Ya. Demu akasema wewe mwenyewe ndio umenifuata na ukanitamani na sasa hivi tumeshafanya tendo. Kwa hiyo mimi nitaomba tu kila kitu ambacho nitakachokuambia wewe kubaliana nacho. Akasema sasa demu, wewe vipi? Mbona kama vile sikuelewi? Kwanza umefika ndani kwangu mimi sikuelewi umefikaje? Na hadi uje kuniambia mambo kama na hayo. Ni kwa nini? Eh? Na kama ungeniambia mambo kwa nini usingesubiri upakucha asubuhi ndio uniite tuyazungumze? Demu akasema wala usijali na usiogope, mambo ya kawaida tu. Demu alivyokuwa anaongea alikuwa anaongea kwa maringo, unaona? Yaani katokea hali fulani hivi nikashindwa kujielewa. Uoga ulinitoka, ikabidi niwe nakubaliana naye kile kitu ambacho anakisema yeye demu pale.
Na baada ya kuwa umemuuliza hivyo kutaka kujua kitu gani ambacho labda kiliweza kukupa uoga zaidi sana baada ya kauli zake kuwa zimetoka
Kitu ambacho kilinipa uoga ni ile ambacho mimi kuna kitu ambacho nilimuuliza, kwani wewe unaishi wapi? Akasema mimi naishi popote pale.
wote?
Ya, akasema kwamba anaishi popote.
Mwanangu, labda anaweza kuwa hata mazingira ya hapa au hivishaisha mwanangu, ukatibiwa nini
No, kwa sasa hivi havipo. Ya, Neema kwa sasa hivi havipo. Pale aliposema kwamba yeye anaishi popote, kwa kuwa akili yangu ilikuwa tena haipo, tuseme ilikuwa haipo vile. Nikachukulia poa tu, unaishi popote. Sawa, nikachukulia kauli za kisela tu zile, anaishi popote pale. Kwa hiyo popote kambi. Sasa demu akasema mimi nataka twende nyumbani kwetu. Nikamwambia sasa tunakwenda nyumbani kwenu wapi? Na wakati unasema wewe unaishi popote pale. Akasema wewe nifuate tu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba akili zangu zilikuwa hazipo tena. Mimi mwenyewe nikafungua mlango tukaondoka.
mkaondoka. Na baada ya kuondoka
Tulivyoondoka sasa, mimi sikuelewa tunaenda wapi. Lakini hivyo kuja kuamka nikajikuta nimelala ziwani. Unaona? Yaani ndo nilipokuja amkia sasa huko. Nimelala ziwani. Ndo akili sasa zimerudi.
au ndo ile majuzi kati hapa yani tukiangalia kuna tukio ambayo labda uliwahi kuletwa ukiwa kwenye gari alafu wakawa wamekufikisha kwenye familia yako eti kwamba umeokotwa, au ndo hiyo hiyo kwamba ulikuwa umeokotwa siku hiyo au vipi?
Ya, ndo siku yenyewe hiyo ambayo nilikuwa nimeokotwa. Maana ilipofika asubuhi, yani kama vile, yani hivi vyote ninavyosema hapa sasa, nilikuwa sasa naanza kuhadisiwa watu ambao walioniokota mimi. Akasema kwamba mimi nimeamkia ziwani, walimenikuta pale nilikuwa nimelala, ndo akanileta nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani, ndio wamenipeleka nyumbani, lakini kama vile naona si nyumbani vile. Na vitu ambavyo nilikuwa nazungumza ni vitu ambavyo havieleweki. Sasa ilifika tena mida ya usiku. Kwa hiyo mida ya usiku nilikuwa ni mida ya timbwili sasa.
Unaona mauzauza kibao nini
Sio mauzauza, demu tena akaja. Unaona? Alivyokuja akasema kwamba nataka tuzae.
mzae,
Ya, nataka tuzae mimi na yeye. Na nisipokubaliana naye, wao nichague basi kufa au chochote atakachokuwa ananiambia mimi niwe naye sambamba.
wewe ulichagua kipi?
Sikuwa na maamuzi kwa muda huo. Sikuwa na maamuzi yote ya kufanya. Lakini kipindi mama ameniambia kwamba anataka tuzae, ni jambo ambalo mimi sikukubaliana nalo. Japokuwa akili yangu ilikuwa haipo sawa, sikukubaliana nalo. Kwa hiyo akasema kwa kuwa umekataa masharti yangu, unaona? Kwa hiyo inabidi ufe.
Yeah, na kama tunavyozungumza na kaka yetu hapa tunazungumza vya kutosha kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo labda viliweza kumtokea kukutana na jini. Bana, katika maisha lazima kukutana na changamoto nyingi sana, na katika hizo changamoto ndo unajifunza vitu vingi. Na hivi kama unavyomuona amesema kwamba yeye kuna masharti ambayo aliweza kumpa. Hivi masharti gani ambayo aliweza kukupatia?
Masharti ambayo alinipa Yalikuwa ni masharti magumu sana, na niseme tu kwa yote ambaye ashawahi kukutana na jini na akasurvive akawa yupo hai, tuseme ni amshukuru Mungu tu. Yaani jambo la kumshukuru Mungu, maana vitu nilivyokutana navyo mimi vilikuwa ni vitu vibaya sana. Na ilikuwa ni masharti magumu sana, yaani sana kabisa. Maana ndo maana nisema pale hadi nikaamua kuandika kwenye nani yangu ya Facebook kwamba mimi na kanisa tumeacha. Na kwa kuwa niliacha vile ni kutokana na mazingira haya ambayo yaliyonitokea. Maana nilikuwa mtu ambaye mimi nashika Mungu sana. Lakini kwanza kipindi yule demo alivyotokeaga, maana niliombaga kabisa, kuna maombi ambayo niliyoombaga pale, lakini nikaona kama vile maombi hayajafanya kazi. Kwa hiyo nikaona kama vile Mungu hayupo vile, yani hamna chochote katika hii dunia. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuandika vile kuwa naachana na vyovyote vile kulingana na mazingira yaliyonikuta mimi. Maana alikuwa ni mazingira mabaya sana bro. Yaani ni mambo ambayo sio hata ya kuhadisia. Na kitu chengine ambacho alichoniambia ambacho kilikuwa na ambacho kinanipa hofu kwa sasa hivi ni pale ambako ananiambia kwa kuwa, maana alikubaliana kwanza na yale mambo ambayo nilimwambia kwamba mimi sitokubaliana na masharti yako. Akaniambia kwamba kwa kuwa umekataa, lakini usifikiri kuwa waweza kuzaa. Kwa ni jambo ambalo mimi linanipatia hofu sana na mashaka kuwa yani najistukia kama vile mimi uzao wangu hautokuwepo vile, kulingana na vitu alivyoniambia Edemu vile. Unaona?
Vipi, ushawahi kujaribu kwanza kukutana na binti yoyote, labda ujaribu kuangalia mazingira? Na vipi kuhusu kwenda hata kwa waganga pamoja na mapasta labda waweze kuombea ili viweze kufungwa?
No. Unajua yani jinsi hayo mambo yalivyotokea, yani iliniharibia CV yangu kabisa. Kwa hiyo hata demu nitakayemfuata sasa hivi yani hakubaliani na mimi kabisa. Yani anakuwa ananiogopa pia na matusi fulani mbele yangu hivi. Kwa hiyo naishi kama nilivyo tu hivi, na hata kwenda kwa waganga nimeshakata tamaa, na hiyo kwenda kanisani vyote nimekata tamaa. Kwa hiyo sasa hivi naishi kama nilivyo tu kwa sasa hivi. Kwa hiyo naona kama vile ndo maisha yangu yanakwenda kuishia njiani hivyo. Naona. Kwa hiyo ndo hayo.
Yeah, asante sana. Bwana, tulikuwa na kaka yetu na tulizungumza vya kutosha kuhusiana na jini ambalo huwa linamsumbua. Kama unavyomuona mazingira yake ya kuishi ni hivyo hivyo. Jini bana akikutokea na akiwa amekupenda ndo kama hivyo. Na pia sisi vijana tuepuke sana kutongoza mwanamke ukiwa umekutana naye usiku. Mtafute mchana uweze kumuona huyo hapa anaonekana na kitu gani ambacho unaweza ukakipangilia, itakuwa imefiti sana. Lakini ukisema kwamba ukutane na binti siku hiyo hiyo na uweze kumtongoza afu ni usiku wa manane yanatoka zako mpirani, inakuwa I make sense. Basi niseme tu kwamba kwa yote yule ambaye ana matatizo kama haya, basi Mungu aweze kumsaidia ili aweze kurecover, arudi kwenye hali yake ya kawaida, na pia aweze kumsaidia ili aweze kupata hata mtoto. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani ndani Official tukizungumza na kaka yetu, na nyuma ya kamera yupo Nembo, director Nembo. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.